Tuko kwenye msiba wa mama yetu, bibi yetu. Tunazidi kuzungumza na wasanii mbalimbali ambao wao labda waliwahi kufanya kazi na bibi yetu, mama yetu. Hapa mbele ya kamera tunaye mwigizaji mkongwe, huyu si mwingine ni Pembe. Mzee wangu, pole sana kwa msiba.
Asante sana na nyinyi pia pole. Maana tasnia hizi mapacha mapacha kidogo.
Ni mmoja kati ya mtu ambaye mmefanya kazi na Bibi Hindu kipindi hicho. Unamzungumziaje na mpaka kifo chake kumkuta?
Mimi namzungumzia ninavyomfahamu Bi Hindu, ni mtu wa masiara sana. Na mimi nilipoingia Kaole, yeye alinipokea. Ni mtu ambaye anapenda sana masiara. Na nakumbuka sana kwamba nilipoingia Kaole alisema, hapa piga kazi, usiogope. Wewe ni msanii wa siku nyingi, kwa hiyo piga kazi. Wewe sio mgeni wa kazi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ananipa matumaini sana, kwa sababu sema ukifika ukiwa mgeni unajua kidogo unaweza unamtaka kila mtu unamtama usoni. Umeona? Lakini yeye alinipa matumaini mengi sana. Yaani yeye alinizoesha haraka sana nikazoea kikundi. Ni mtu mmoja ambaye na hasa alichokuwa ananifurahishaga wakati fulani na utani wake kwamba yule alikuwa anakopeshaga wakati fulani alikuwa anakopeshaga haya perfume hizi. Anakopesha wakina dada pale. Sasa wakati wa kudai kwake
Hapana kupofia perfume. Hiyo ni live live au kwenye movie?
ni kweli kwenye mazoezi anakuja na perfume zake anakopesha pale wakina Dida akina nani pale.
Live live.
Sasa wakati wa kudai sasa vile anavyofanya unaweza kusema leo kakasirika sana leo. Kwa hiyo mtu hata kama kaificha wapi atalipa.
Atalipa.
Ana utani sana. Ana madai lakini wenyewe anacheka na analipa. Ule utani wake, yani maneno yake.
Maneno tu.
Ndio hapo mimi namkumbuka sana kwa hilo. Akianza kuwadai wale paka pale, yani mtacheka sana. Mtu anadaiwa lakini mwenyewe anacheka kabisa na analipa. Yani alikuwa ana utaalamu mkubwa wa kudai. Hicho ndio nakumbuka sana. Namkumbuka hicho sana. Mpaka saa nyingine wakina dada walikuwa wasanii wa Kaole wakati fulani wanamleteaga mpaka mtu akisafiri akirudi anamletea zawadi nini, yani ilikuwa yani anaweza akamletea zawadi kabisa kanga labda, akaanza kumwambia hii kanga wanga ni nuse. Hii kanga ya mtumba, yani masiara yake nayakumbuka sana. Nilikuwa napoenda napokuwa mazoezini, yani mnakuwa mnafurahi. Kwa hiyo mtu hata ukiwa nyumbani unakumbuka kwamba hata kama anataka kutega mazoezi unaweza ukaenda kwa ajili ya utani wake. Yani ukienda pale hata kama una wazo wako unapoteza mawazo yako, kidogo inasimama pale kwa ajili ya utani wake. Nilikuwa nampenda kwa hilo sana sana sana.
Katika maisha ya movie ni ya ambayo kwenye uhai wa Bi Hindu ulishawahi kushirikiana naye kwenye kazi za ngapi?
Kwa kweli mimi kazi sizikumbuki sana, lakini ni nyingi sana. Kwa sababu Kaole tumecheza kwenye movie sio sana, lakini kwenye kwenye hii tamthilia ndio sana. Kwa hiyo nimecheza naye nyingi tukiwa katika TV, tumecheza michezo mingi sana, tamthilia nyingi sana. Sio moja mbili tatu. Si unajua mimi nimejiunga pale tangu mwaka 2002. Unaona, na nimeacha yani 2006. Sasa hiyo miaka yote minne hiyo nilikuwa nacheza naye.
Ulikuwa unapata ugumu gani ya sasa ukiwa kwenye sini moja na mama yetu?
Mimi ugumu sikuwa nao kwa sababu ni msanii kwa kweli. Nimeiva, nimefanya muda mrefu kazi za sanaa hizi, muda mrefu sana. Yani zamani tangu niko mdogo. Kwa hiyo sikupata ugumu wowote.
Unajua mama yetu huwa mara nyingi anakuwa ni mtu wa maneno mengi sana.
Sana.
Yaani anaweza kaongea maneno mengi hujaongea hata moja. Na tunamjua mzee wetu Pembe, una ile kawaida na lungu lako la kupanic panic ile nini.
Yani
Mko sini zenu zile ulikuwa inakuwaje maneno ya mama na wewe ulivyokuwa mtata mtata?
wakati fulani wao saa nyingine ni mpaka wachemka wao. Kwa sababu ipo sini mimi akina marehemu Mzee Kipala wote waliwahi kucheka wote. Ilitoka huko mimi nimekimbizwa na kina Swebe. Nilivyokimbia kumbe pale ninapokimbilia ndo nyumbani kwao kina Swebe. Na mnazi namkataza asipande mnazi wa watu, kumbe mnazi wa babu yake. Babu yake. Kwa hiyo Nilipofika pale kwao pale kuta kuna kikao. Kwa hiyo niliruka kabisa kwenye vichwa vya akina mzee Kipara, akina Bi Hindu. Kwa hiyo nilipofika pale sasa, wewe nini? Nasema nimeona panya kule, panya buku. Kwa hiyo nakimbia kwa ajili ya panya buku. Kwa hiyo wote walicheka kwanza.
Okay. Wazee sasa hivi tunaona umri tayari unawatupa mkono.
Ndio sana sana.
Ndo hao mzee, nimezungumza na baadhi ya wazee hapa tayari. Mnawaandaa vipi sasa vijana mradi kuhakikisha wanakuja kuwa waigizaji hodari kama ambavyo mlikuwa nyinyi?
Unajua nini? Kuandaa vijana, kwanza vijana wenyewe wajiandae. Alafu wewe unaongezea mawazo yako. Unaongezea mawazo yako. Na kusema ukweli, hata mtoto wako au mjukuu wako katika kumsomesha uwe na uwezo. Kama huna uwezo atakuwa hasomi. Na nia. Una uwezo na nia. Sema kutoa ni moyo. Lakini unaweza kuwa na moyo sana, lakini kutoa ni moyo na hela. Watu wanasema kutoa ni moyo, lakini moyo na hela. Unaweza kuwa na moyo hela huna. Kwa mfano kumwandaa mtu lazima kuwe na vikundi kama zamani. Unaona? Sasa vikundi kama zamani sasa hivi vimesimama. Hali imebadilika, upepo umebadilika.
Hakuna.
Sasa hapo sisi mtu anaweza akaja akakwambia bwana, mimi bwana msanii bwana na kipaji hicho, lakini hivi na hivi tunachemka. Unamwambia, unamwelekeza kama kuna kikundi kilichobaki sehemu ambayo si nenda sehemu fulani, nenda kapige kazi. Kwa sababu wewe una kipaji. Sasa usingoje mpaka mtu akusukume. Nenda sehemu fulani, nini unamwelekeza sehemu. Kwa sababu vikundi vingi hamna. Ndio tatizo lilokuwepo, vikundi hamna, imekuwa adimu sasa hivi. Zamani ilikuwa urahisi sana. Wewe ukiwa una kipaji chako cha kuigiza, basi unakwenda tu Magomeni Kaole, unakwenda Ilala pale Stranded kwenye kikundi kile, unakwenda Kidedea huko. Yaani vikundi vilikuwa vingi. Sasa hivi yani inasikitisha sana. Kwa hata uandaaji wake wa vijana unakuwa kazi kweli kweli yani.
Unahisi ujio wa mitandao hii ya kijamii, digital platform ndio imesaidia, imesababisha mpaka kupatikana kwa wale vijana kama mlikuwa nyie wale nguli kweli kweli wa vichekesho, kuonekana kama sasa hivi hakuna hizi digital platform, Instagram, YouTube, mitandao mingine ambayo kipindi hicho chenu ilikuwa bado haijaingia.
Unajua wakati, kila wakati na mambo yake. Kila wakati na mambo yake. Sasa hivi ni kweli mtu anaweza akachukua simu yake kama waandishi wa habari tu nyie. Mtu akapiga picha tu ajali akatuma tu. Utaratibu hakuna.
Picha ya ajali.
Picha ya ajali tu hiyo imetokea vibaya kabisa, lakini mtu akachukua akatuma tu. Serikali ikapata tabu, acheni mambo hayo, sina nini, unaona. Sasa hivi hiyo habari kama hiyo hata kwenye sanaa ndio hivyo sasa. Mtu anaweza akachukua simu yake akafanya kitu chochote tu kile, akanywa pombe tu, akalewa tu, akaonekana kashachekesha. Kwa hiyo hiyo nayo inasaidia kwamba inasaidia, inaitia nguvu kuipromosha sanaa nayo. Na kukwepa sasa sita kutumika utaratibu gani sijui sitawezekana vipi mpaka kukwepesha hivyo vitu. Hiyo nayo inachangia pia. Na wakati pia. Na wakati pia kwa sababu wakati fulani unashindwa kulaumu sana. Unashindwa kulaumu kwa sababu hata matusi. Hata matusi zamani kwa adimu sana matusi. Siku hizi mengi tu. Utafuti matusi sasa hivi. Ukisimama tuseme utamkuta mtu katukana. Ukiwa kwa dada ukuta mtu anatukana. Kwa hiyo yani sasa hivi mambo sio mambo kabisa. Sio mambo kabisa. Kwa hiyo hata tasnia zote tu zote, mziki nini nini, mtu kaimba nyimbo yake, katengeneza nyimbo yake, anakurusha kwenye simu sasa. Eti Radio Tanzania zamani kwa mfano, vifaa yani vitu vya zamani unachujwa, magazeti ya zamani unachujwa. Alafu ukikataliwa hapo utaenda wapi? Ndio maadili yalikuwa yanaendelea sasa. Sasa hivi utamchuja nani? Si ana simu yake? Anajifanyia anarusha.
Ushai kuzushiwa kitu chochote? Labda mzee Pembe ka hivi hivi, ushai kuzushiwa kitu chochote mitandaoni?
Mitandaoni sijawahi.
Hujawahi.
Ila nilikuwa nahadisiwa, sijaona, muda kidogo umepita. Kama miaka mitatu miwili si niliambiwa kuna mdada msanii nikatajiwa, akasema mimi nampenda Pembe anioe. Umeona? Yaani nikajua hiyo anatengeneza mambo yake.
Mambo ya kiki.
Kiki.
Uone kama alikuwa serious huyo.
Alikuwa anacheza kiki. Sasa hiyo sio uzushi, ila yeye aliamua yeye mwenyewe kusema hilo jambo, sio kunizushia kitu, ni tofauti ulivyouliza. Lakini nishai kwamba hivyo akikuzushiwa kitu sijawahi.
Baada ya kuona sasa hiyo taarifa nampenda Pembe anioe, ukafanya
Sijaona, ila niliambiwa tu na watu.
wewe ukafanyaje?
Mimi nikakaa kimya sasa, najua watu wafanya shughuli zao.
Hujamtafuta?
Hai, watu wafanya shughuli zao.
Wanasema wazee wa mjini.
Wapi wewe? Kwanza wewe mtu mmoja utamfikia wapi waliosema hivyo? Kwanza mtu wa maana mkubwa aliamua kutafuta tu kiki zake tu, au aliamua kufurahi tu. Umeona? Bora angesema nampenda Pembe, ningejua ananipenda kwa kazi yangu. Sasa katema kasema kabisa anioe. Sasa unajua utani huo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?